Imeelezwa kuwa msanifu wa majengo unaleta mafanikio katika sekta ya utalii na hivyo kuongeza pato la taifa na kuinua uchumi wa nchi. Kauli hiyo imetolewa na Profesa Livin Moshi wa Chuo Kikuu cha Ardhi cha jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari, na kuongeza kuwa usanifu wa majengo kwa maeneo yaliyo karibu na maji ni moja ya mada zitakazojadiliwa wakati wa kongamano la nne la kimataifa la utalii endelevu katika nchi zinazoendelea.
Wanafunzi pamoja na umri wao mdogo wanaweza kafikiria kwa mapana zaidi katika hii nyanja ya kupanga makazi na ubunifu wa majengo, na hii eneo la kupanga miji na makazi mbele ya maeneo ya maji imeleta mafanikio makubwa.
Upande wake Dkt. Omar Mbura kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amesema kuwa changamoto zilizopo kwenye sekta hiyo zinapaswa kupatiwa ufumbuzi ili kuleta maendeleo endelevu,
hasa katika maeneo haya ya ubunifu, lakini mwelekeo wa utalii, lakini pia mambo ambayo yanagusa wadau mbalimbali, lakini pia hasa changamoto ambazo ni halisia na pengine ufumbuzi kwa ajili ya utalii endelevu.
Kongamano la nne la kimataifa la utalii endelevu katika nchi zinazoendelea linatarajia kuanza Julai 28 mwaka huu na litahudhuriwa na washiriki 80 kutoka mataifa mbalimbali. Mtazamaji, tupate